Tumeona saa hii kuna Gachagua na kuna Kalonzo ambaye ni Mr. Watermelon. Hao watu saa hii ukiwaangalia ni kama kuna kaugomvi wameanza hapo. Mmoja anaambia mwenzake, wacha mimi ndo nikuwe kiongozi wa opposition. Hapana, we acha mimi ndo nitakuwa. So kuna kamzozano iko hapo. Nimenotice jana Gachagua alikuwa anasema Kalonzo amfuate ili Gachagua ndo akuwe mbele, yeye ndo akuwe kinara wa opposition. Kalonzo naye akamjibu hapana, mimi ulinipata hapa, wewe ulikuwa kwa serikali na ukakuwa impeached, ukanipata hapa. Mimi kama Watermelon, mimi kama Kalonzo, mimi huwezi nipanga, mimi ndo nakupanga. So unaona kuna mzozano katikati ya hao watu wawili wa opposition. Na sisi kama wananchi, unajua mmeanza kutuchanganya kwa sababu tumeona hii serikali ya saa hii, hii blood based government ikiongozwa na Kasongo na hao makondo wengine haina ajenda. Sasa nyinyi wawili wenye tunaona mko na ajenda hii nchi, na ajenda ya kwanza ni Kasongo aende nyumbani, hiyo ndo ajenda number one. Kwa hivyo nyinyi mkiwa wawili mwache kubishana, nyinyi ni kama mandugu, nyinyi ni watu wa nyumba moja.
Toa hiyo.
Wacheni kupigana kwa sababu nyinyi ndo mnatupeleka Canaan.
Haiko.
Gachagua na Watermelon nao ndo Joshua and Caleb.
Yes, kwa
Musa alikuwa baba lakini alishaanguka, yeye hawezi fika Canaan. Sasa tuko na Joshua na Caleb ambaye ni Kalonzo na Gachagua, hao ndo watatimiza ajenda ya hii nchi, kwa sababu tumeona serikali ya saa hii inatusi opposition, inasema ati hao watu wa opposition au viongozi ati hao ni wajinga.
Inafaa kwa. Nakwambia. Nakwambia.
Tunataka kuwaambia nyinyi akina Kasongo na hao wengine, nyinyi ndo wajinga, kwa sababu nyinyi hamuna ajenda ya hii nchi.
Unasema nikutumie sahi. Hapo inafaa kwa.
Mungekuwa na ajenda ya hii nchi, saa hii Kenya kungekuwa na opposition.
Hii ni ingine. Hiyo ni ingine. Si ile ya Ben.
Na serikali ipingwe ati inapaswa kupingwa. Si lazima serikali ipingwe.
White.
Tunawapinga kwa sababu hamuna ajenda, tunawapinga kwa sababu munaiba pesa ya watu through it e-Citizen. Tunawapinga kwa sababu mnaiba pesa ya wananchi through SHA. Tunawapinga kwa sababu munaua vijana mapema, munafanya abduction. Tunawapinga kwa sababu viongozi wengine wenye akili ndogo kama ya panya kama Murkomen anasema watu wapigwe malisasi na yeye ni kiongozi. Tunawapinga kwa sababu viongozi wengine kama kina Farah Maalim wanatusi wananchi wakisema ati kumani na mama zenyu, nao ni viongozi. Tunawapinga kwa sababu viongozi wengine kama Sakaja wanalipa vijana waende kwa maandamano kuharibu mali ya wananchi wenye waliwachagua. Tunawapinga kwa sababu mtu kama Barasa anatusi vijana akisema vijana nyinyi hakuna kenye munajua, mutulie. Na sisi tumefunguka macho, ndo kwa maana hii serikali inapingwa. Hatuipingi kwa kupenda kwetu, tunaipinga kwa tabia zenyu. Nyinyi kama mko hapo na mko na ajenda ya kutimiza kwa hii nchi, si mutimize. Hakuna mtu atakuwa anawapinga saa hii. Hatutakaa tukiangalia hii nchi venye inaendelea ikiingia kwa giza. Hii nchi itaendelea kupotea kwa sababu ya viongozi takataka wenye tumechagua, tukidhani wataenda wa serve interest ya wananchi, kumbe wanaenda kuserve interest ya matumbo zao, ya mabibi zao, nao matakataka wengine. Kwa hivyo Kasongo Kaongo nao makondo wengine wote, shame on you nyinyi wote, hatuwatambui. Na mujipange kwa sababu sahii ground imechemuka na ni kubaya. Maandamano tunaweza enda anytime. Vijana wamekasirika, wana kazi. Mtu anaamuka asubuhi anatembea tembea, unatembea mpaka unasikia kufaint tu kwa sababu unatafuta kazi. Sahii kazi ya kutafuta kazi imekuwa kazi. Watu hawana mwelekeo. Watu wanafanya umalaya, wengine wanavuta bangi, wengine ni kulala siku yote. Yaani wananchi wanakaa tu ni kama mazombi. We bora umeamuka asubuhi umepumua, kesho pia uamuke upumue. Whether umekula hujakula, hiyo serikali itaki kujua, na ni sisi ndo tuliwachagua. So unaona katika hii serikali ni makondoo tu ndo wamejaa, watu ambao wanajali tu kuhusu kura zetu na pesa.
Malizia.
We mwananchi, venye maisha yako itaendelea hapo mbele, hiyo hawaangalii, hiyo iwahusu. We bora ulishawapatia kura, kenye itakufanyikia hiyo iwahusu. Wakitaka wakutumie uende uue mwenzako, unapigiwa simu.
Wakitaka wakuchukue uende urushe mawe, unapigiwa simu. Lakini we senye unataka share yako ili we pia ubenefit, hiyo hawashiki simu yako na hawakuhitaji. Kwa hivyo wananchi sahii tufunguke macho na tufunguke pia akili, tujue kenye tunataka katika viongozi. Usikuwa una support tu ama unapinga tu. Usipinge kitu juu watu wanapinga, usisupport kitu juu watu wanapinga. Jua ni nini una support na ni nini unapinga. Kwa hivyo sisi kama wananchi, hii serikali tumeona tu ni kama makondoo tupu. Tumepoteza matumaini kwa viongozi takataka. Tunaona tu kama watu useless. Nyinyi hamuna ajenda hii nchi. Tunataka hiyo jeshi yote ya wazee iende nyumbani, tukuje na jeshi ingine mupya. Tunataka damu mupya, uongozi mupya na ajenda mupya. Sisi kama opposition tukiingia hapo katika serikali, agenda number 1, tutaanza na vijana wapate kazi. Agenda number 2, mama mboga hawajashughulikiwa. Opposition tukiingia hapo tutashughulikia mama mboga na wanabodaboda. Wanabodaboda walitengewa pikipiki. Si akina Karen Nyamu na Mudavadi walinyang'anya watu pikipiki wakisema ati zinaenda kuwekwa number plate, sijui zinawekwa nini hizo takataka zao. Pikipiki bado hazijarudi, ziko kwa kampuni. Kumaanisha hizo pikipiki watakuwa wanaachilia wakipea tu goons waende wa interrupt maandamano ya watu. Hiyo ndio kenye wanaweza fanya. Na saa hii nashangaa viongozi, saa pikipiki moja utapea mbogi ya watu wa 10 aje? Surely serikali mnatumia akili kweli? Si hata heri mchukue vijana 50 Kenya mzima na wote wapo, muwapatie kila mtu pikipiki yake, ama wakuwe wawili wawili, hiyo at least. So unapata vijana 20 wanashikania pikipiki moja. Huu mmoja ataitumia saa ngapi achie mwenzake? Juu kuna mmoja anataka maybe atengeneze 1000 in a day, na kitambo apate hiyo 1000 na wako watu wa 10, ule wa 10 atafikiwa lini? Si atafikiwa hata next month. Kwa hivyo viongozi, kama ni kusaidia watu, mjue venye mnasaidia watu vizuri. Heri usaidie watu wa 10, hao wataenda pia wajipange huku wasaidie wengine. Si kupatia watu kitu moja alafu unaweka watu wengi unataka wapigane. Ni kama kuchukua shilingi 10 na unapatia watu wa 10 watu waende wagawane. Ati chukueni shilingi 50 muende kwa hoteli mkule na ni 50 bob. Huo ni hao wanaume, hakuna kenye hiyo pesa itawasaidia. Si heri uchukue hata wawili ama watatu muwapatie hiyo 50 bob. At least wakule nusu nusu. Next time pia maybe kiongozi mwingine atajitokeza awasaidie na project ingine. Kwa hivyo nyinyi akina Kasongo, nyinyi hamuna ajenda hii nchi na muache kututusi. Sisi tulishafunguka macho na tumeona makosa yenyu. Serikali ipingwe ati juu inapaswa kupingwa. Tunawapinga kwa matendo yenyu, kwa kutenga yenyu, kwa uongo yenyu, kuweka mikakati yenyu, kuweka njama yenyu. Kwa hivyo sisi hatutambui serikali, na 2027 inafika, sisi ndo tutawapanga. Mumetupanga for so long. Na wewe mwananchi, ukiona kijana kwa debe na uone mzee, pe huo kijana kura kama unataka mabadiliko, kama unataka gharama ya maisha iweze kwenda chini, kama unataka job opportunities zikuje, chagua huo kijana. Kama unataka maisha hapo mbele sikue ya hali ya juu kama ya sahi, chagua huo kijana. Huyo amefunguka macho na ametembea kwa ground, anajua ni nini watu wanapitia. Kwa hivyo wazee ni wale wale na wanakula tu kwa niaba ya matumbo zao hizo miaka zote. Unapata umezaliwa, unapata mzee ako kwa uongozi tangu ukiwa kwa tumbo na umezaliwa, umeoa, umekuwa mkubwa mpaka saa hii, mtu bado ako kwa uongozi. Utawahi retire lini hata kijana yako akuje ingie kwa hiyo uongozi? Which means wazee wamejipenda, na hii kujipenda wazee iko Kenya yote. Ukienda hata kwa kazi za ofisi, wazee hawataki kuretire. Mtu amefika 50 years, akiona anaambiwa retire, anajifanya ati yeye sasa ndo maskini. The next day anakuja kazi na manguo zimerarukiwa ili boss amhurumie, ati ako na shida ya magoti, ahurumiwe tu afanye kazi. Sasa sijui kama vijana tutaishughulikiwa lini.
Malizia, malizia.
Na mimi sasa naona tu wale wazee werevu walikufa. Sasa wenye tumebaki nao ni kitu ingine.
Na kama kuna wenye wako na akili ni wachache, wengi wao ni matakataka, tukiongoza nao viongozi.